Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa ni siku ya Jumanne ya mwezi wa 6 mwaka 2024, karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, ni kuombe na nikusihi bonyeza neno la subscribe, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare katika video zetu. Taarifa kutoka Tanzania Premier League Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kutoa taarifa ambapo imeweza kutoa tuzo mbalimbali, ambapo mshambuliaji wa klabu ya Mashujaa FC kutoka kule Kigoma ni Reliant Lusajo ameweza kuteuliwa kwa mchezaji bora wa mwezi wa tano wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2023-24, huku Juma Mgunda wa klabu ya Simba akiweza kuchaguliwa kuwa kocha bora wa ligi hiyo mwezi Mei ama mwezi wa tano katika msimu wa mwaka 2023-24. Lusajo ameweza kuwashinda kina Stephane Aziz Ki wa Yanga Sports Club na Faisal Salum wa Azam FC, ambapo aliingia nao fainali kwenye mchakato wa tuzo za mwezi uliofanywa na kamati ya tuzo ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania ni TFF. Kwa mwezi Mei, Lusajo alionyesha kiwango kikubwa na kuwa msaada kwa timu yake ya Mashujaa katika ushindi wa michezo minne kati ya sita ambayo timu hiyo ilicheza. Hivyo Mashujaa kukusanya pointi 12 na kuweza kupanda katika msimamo wa ligi kutoka nafasi ya 14 iliyokuwepo mwezi Aprili na kumaliza nafasi ya 8, huku Lusajo aliweza kufunga mabao matano akihusika katika mengine mawili. Mashujaa iliifunga KMC mabao 3-0, ikaifunga Tanzania Prisons mabao 2-1, Mtibwa Sugar mabao 3-2 na Dodoma Jiji FC ambapo iliweza kufunga magoli 3-0, lakini pia iliweza kufungwa na Yanga bao 1-0 na pia iliweza kuwafunga Tabora United goli 1-0. Kwa upande wa Mgunda, Juma Mgunda aliweza kuongoza Simba kwa kukusanya pointi 19 katika michezo 7 iliyocheza ikishinda 6 na kutoka sare 1. Simba ilifunga Tabora United magoli 2-0, Azam FC magoli 3-0, Geita Gold magoli 4-1, huku KMC ikiweza kufunga goli 1-0 na JKT Tanzania mabao 2-0, huku pia Simba ikiweza kutoa sare goli 1-1 dhidi ya Kagera Sugar. Juma Mgunda ameweza kuwashinda Miguel Gamondi wa Yanga Sports Club na Bruno Ferry wa Azam FC ambapo iliingia nao ama aliingia nao fainali katika mchakato wa tuzo hizo. Pia kamati ya tuzo imeweza kumchagua meneja wa uwanja wa Azam Complex Chamazi Dar es Salaam Amiri Juma kuwa meneja bora wa uwanja kwa mwezi Mei kutokana na kufanya vizuri katika management ya matukio ya michezo pamoja na masuala yanayohusu miundombinu pale uwanjani. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB hapo siku ya jana Juni 3, 2024. Ili Mashushi TV the brand of East Africa, ni follow kule Instagram na patikana kwa jina moja la official Motra Msanuaji.